Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu
We get our bread with the peril of our lives because of the sword of the wilderness.
kwa sababu ya upanga wa nyika. Kazi za hatari za kuhatarisha nafsi
The ones that endanger souls, we can mention them here.
tunaweza tukazisema hapa, na kama unazifanya Mungu akusaidie uvuke kwa haraka.
And if you do them, may God help you cross them quickly.
Sasa bodaboda nayo ni kazi.
Now, driving a motorbike, is it a work?
Hizo ni kazi za kujihatarisha nafsi.
Those are works that endanger your soul.
Kama Mungu amekupa nafasi ya kufanya,
If God has given you a chance to do them, He's not given you a chance to die there.
hajakupa nafasi ya kufia hapo. That means anataka ufanye kwa muda, upige hatua kutoka hapo kwenda hatua nyingine.
Ina maana, He wants you to do only for a short time and take a step from one step to another.
Sasa wameng'ang'ania bodaboda miaka 10,
Now you've been holding into driving a motorcycle for 10 years.
imekuvunja kiuno juzi, ukapona pona, unatembea unapinda namna hii,
He broke your waist. You are better now, but you're bending.
baadaye unaendelea kung'ang'ania.
And later you keep on holding to driving it.
Kwa nini usimwamini Mungu ambaye anaweza akakutoa hapo?
Why shouldn't you trust God that can take you away from there?
Kazi za kuhatarisha nafsi.
The works that endanger the souls.
Hawali mpaka wamehatarisha nafsi zao.
They don't eat until they endanger their souls.
Nimekuwa nahubiri hapa sana,
I've been preaching here many times,
na sio kwamba na ugomvi na mabodaboda, maana mimi mabodaboda nimewapanda sana.
and it doesn't mean that I have conflict with the motorbikes.
Maana kuna mtu mwingine anasema, huyu naye mchungaji amebarikiwa ndo maana anatusha. Mimi nimepanda bodaboda, nilikuwa na bodaboda wangu na mimi.
I had my own motorbike, boda boda.
Ananitoa chuo kikuu, analeta kanisani, anatoa.
He takes me from university to the church.
Lakini siku moja napita nikamkuta tena, nikamwambia ndugu yangu, hivi miaka 10 mpaka leo unaendelea kufanya hii kazi.
But one day I found him and told him, 10 years, keep on doing this work.
What do you mean?
Unamaanisha nini?
Huja kusanya kusanya hizo elfu ukamaliza.
Have you not collected those thousands and finished them?
Unataka ufie kazi, sio?
You want to die at that work.
Kazi za kuhatarisha nafsi.
The works that endanger the souls.
Natolea hii moja ambayo vijana wa Tanzania na vijana wa Afrika tumeshaigeuza kuwa kazi ambayo hakika yake hii sio kazi.
I give this as an example because many young men do this work a lot.
Mifupa inauma, viuno vinauma, bado masemitrela yanatuvunja viungo.
The bones are in pain. Your waist are in pain.
Ukitaka kujua ninachoongea, nenda huko Mwananyamala, nenda Muhimbili, ndio utaelewa kitu bodaboda inafanya watu.
If you want to see, go to Mwananyamala, go to Muhimbili, and you'll understand what boda boda do to people.
Takwimu zinaonyesha kwa wiki watu wangapi wanagongwa, wanafia huko kwenye mabodaboda.
How many people, they die through driving a motorcycle.
Kazi za kuhatarisha nafsi.
The works that endanger souls.
Sikatai Mungu anaweza kukusaidia ukaanzia hapo,
I do not reject that God can give you to start from there,
lakini sio mwisho wako huo.
but that's not your end.
Yaani kwa nini usitoke hapo?
Why don't you move from there and then go back to a tuk-tuk, and from a tuk-tuk, go to an Uber.
Basi ukahamia kwenye bajaji. Kutoka kwenye bajaji kahamia kwenye Uber. Vi-Uber vingine hivi vinaonyeshwa vimagari huko barabarani unavyoviona. Wengine wananunua magari milioni 4 laki 2, milioni 3.
Other Ubers, people buy just for 4 million.
Yapo huko. Unanunua, unaanza.
You buy them and start.
Mungu naye anakuona ni mwaminifu, unakusanya hela yako, unaenda unanunua sasa na wewe wanakaitaje kale?
And God sees you. IST.
KST.
And you go and buy your IST.
Na wenyewe unakaa kwenye kabaridi sasa na wewe.
And now you stay in an AC.
Nao wanaku request unaanza.
And they request you. You start to work.
Baadaye unatoka hapo. Unatoka hapo unaenda na wewe kwenye nini? Kiaisi sasa.
You go back and get
Hatua za mwenye haki jamani zinaongozwa na Bwana. Huwezi kuwa hapo hapo miaka 10 umelogwa.
the steps of the righteous man. You cannot stay there for 10 years. That means you've been bewitched.
Unafikiri hata hii kazi ya Mungu inayoendelea hapa ningekuwa niko vile vile ningekuwa nimefanya?
Do you think even the work of God has been like this?
Ningesha kimbia na Yesu bado ni Bwana.
I would have run away and Jesus is still Lord.
Lazima kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na tokeo.
There must be change. There must be a transformation.
Alo, wiki iliyopita Bwana aliniambia hivi, we are not in a hurry, but we must be in a move.
Last week the Lord told me this. Sisi hatuna haraka, lakini lazima tuwe tunachukua hatua.
We are not in a hurry, but I'm sure I must be in a move.
Sisi hatuna haraka, lakini hakika ni lazima niwe natembea.
I must be in a move.
Lazima nichukue hatua.
I am not in a hurry, but I must be in a move.
Mimi sina haraka, lakini lazima niwe natembea.
Kuna tofauti ya kuenda haraka haraka
There is a difference to walk or move fast
na kuwa unachukua hatua.
and take a step.
Mungu anakataa haraka haraka zisizo na sababu, lakini hakika yake asiyechukua hatua hana imani.
God rejects any fast things, but surely whoever that does not take a step does not have faith.
We are not in a hurry, but we must be in a move.
Sisi hatuna haraka, lakini lazima tuwe tunatembea.
We are not supposed to be static,
Hatutakii kuwa tumekaa tu sehemu moja,
and we are not allowed to be in a hurry,
Na haturuhusiwi kuwa na haraka, lakini tunaruhusiwa
but we are allowed to be in a move.
kuchukua hatua.
Ukija hapa miaka 5 nyuma, huwezi kunikuta vile jinsi nilivyokuwa.
When you came here 5 years back, you cannot find me the way that I was.
No, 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 no. No, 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 no. Nataka hata na wewe hadi nyumbani kwako,
I want you as well, even at your own home, in the one bedroom that you have rented, anywhere that you are.
kwenye hicho chumba kimoja ulichopanga, sehemu yoyote uliopo, huna haraka lakini huko vile vile.
You are not in hurry, but also you are not stuck.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Hauna haraka lakini haupo vile vile.
You are not in hurry, but you are not static.
I am not in a hurry, but I am sure I am in a move.
Sina haraka, lakini na uhakika ninatembea.
Mwambie jirani yako, sina haraka lakini na uhakika natembea.
Tell your neighbor, I am not in hurry, but I am sure I'm in a move.
Mimi hata niongee na mtu mmoja ambaye hana uhakika kwanza ana haraka au ana
I want to speak to one person that is not sure whether they're in a hurry.
yani haelewi hivi na haraka au hata sitembei.
They don't understand whether I'm in a hurry or I'm not taking a move.
We are not in a hurry, but we are sure we are in a move.
Hatuna haraka, lakini tuna uhakika tunatembea.
We are in a move.
Tunatembea.
Kama hajanipa nyumba
If they haven't paid for the house for now,
kwa sasa, lakini hajaninyima hata miguu 15 kwa 15.
but it's not like you have rejected.
Hajaninyima, navyo.
I have 15 square meters.
Hajaninyima. Nisikilize.
Listen to me.
Hivyo vingine vitakuja.
Those other things will come.
Movement.
Hatua.
Hata kuku mwenyewe anataga mayai,
Even the chicken itself, they bear the eggs,
atagi kuku.
does not give birth to a chicken.
Siku ukikuta kuku anataga kuku, nafikiri utakimbia. Hii ni kukuonyesha maisha yana hatua.
This is to show you that life, they have steps.
Umenielewa nilichosema my friend?
Did you understand what I said?
Ukiona mbuzi anazaa mbuzi huwezi kushtuka.
When you see a goat giving birth to a goat, you cannot be surprised.
Lakini kuku anataga yai, yai linaamuliwa litotolewe au lichemshwe liliwe
But when you see a chicken lay the egg, and the egg is decided to be given out birth, or to be boiled and be eaten,
au likaangwe liliwe. Ni maamuzi ya aliyepokea yai.
or to be fried and be eaten. It is a decision for a person that received the egg.
Lakini anaweza akaamua haya, ametotoa mayai 10, matano twakula, matano twatotoa, kwa tafsiri ya kwamba haya matano tutampa ayalalie yote, ayatie joto, na atayatia joto mpaka wakati ulioamriwa.
But they can decide. They have laid 10 eggs, 5, we're going to eat them. But 5, we are going to lay them down. In the that these 5, we are going to leave them to lay on them, give them heat, and we'll give them heat until the appointed time.
Ukilitoa kabla, limekuwa visa, halifai,
If you remove them before, it will be a bad egg.
halifai kufanya chochote.
It does not need to do anything.
Ni ya visa. Ukilirusha namna hii, mtu ananuka hapa na rombo.
It is a broken egg. If you throw it, someone will smell from here to Rombo.
Likiama hapo linapasuka, kanatoka kakuku.
When they move it there, it is broken and a small chicken comes out.
Those are stages in life.
Hizo ndio hatua kwenye maisha.
We are not in a hurry, but we must make sure
Sisi hatuna haraka, lakini ni lazima tuhakikishe kwamba tunatembea.
we are in a move. If for 10 years you are not in any move,
Kama kwa miaka 10 yote bado hujachukua hatua yoyote, there are two things.
kuna mambo mawili: umefungwa vifungo au hujitambui.
You are in bondage or you don't understand yourself.